Kaunti ya Bungoma amekumbwa na ulemavu wa macho baada ya kupokea chanjo ya polio akiwa na umri wa miaka 7. Ameishi katika hali hiyo ambayo imempa changamoto chungu nzima katika maisha. Aidha, anaitaka serikali kutimiza ahadi za kuwajali wanaoishi na ulemavu kama yeye.
Them in Ford Sila. Kwa upande wa ulemavu wangu wa macho, mimi mwenyewe nilizaliwa nikiona. Katika hali hiyo, nikiwa miaka 7, ugonjwa wa polio ukaingia kwa miguu, nikawa kiwete, na mama akanipeleka hospitali, wakanidunga shindani na ikahama ikaenda kwa macho. Sasa shida ilikuwa mama akiniomba kitu nipe kile kitu, na kimwambia sioni, ananichapa na nafikiri nafanya mzaha. Mwishowe akagundua kumbe mtoto haoni. Nilikuwa nafanya na hospitali telephone operator, na nikafanya huko. Ajabu ni kwamba sikulipwa ama sikuandikwa kazi. Nilifanya karibu zaidi ya miaka 20 na mwishowe nikatolewa, nikaambiwa enda nyumbani. Kwa hiyo ni kusema corruption ilikuwa hapo nyuma ya hali ya juu, na nikafanyia serikali kazi bila mshahara, bila kulipwa. Mwishowe nilipoambiwa nitoke, nitolewa kwa nyumba na katika hali ya kuhangaika, ndipo Bishop Malau akanipata, na katika kuhojiana naye akasikia na shida, na alikuwa amenunua kiwanja hiki ambako niko nao sasa, nikakanikaribisha nikakaa hapa. Kama vile wanaserikali inasema watu waliomavu wasaidiwe, nimejaribu kutoa sauti lakini sijapata msaada, sisaidiwi. Kwa hivyo ninaomba kama kuna wahifadhi ama wale wana moyo wa kujitolea wanaweza kunisaidia. Mimi mwenyewe wazazi walifariki, sina shamba, sina kazi, na vile sioni na jamii ya kulinda wananitegemea. Sasa inabidi nitegemee rafiki ama jirani ndipo wapate msaada wangu. Lakini kwa ajili ya miaka imeenda, siwezi kuajiriwa kazi. Ninaomba kama serikali inaweza kulichukulia mtoto mmoja wamwandike kazi, hapo tunaweza kuwa tumefaidika.
Na mtazamaji, tumefika tamati ya taarifa zetu mchana wa leo. Tukutane tena.